Sasa nalotaka kuambia vijana, vijana naomba mnisikilize vijana. Nchi inayoitwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ziko ngapi? Iko moja peke yake, si ndio? Iko moja peke yake. Na toka nchi hii imeundwa tumepigana vita moja tu na Idi Amini, na kwa sababu alituchokoza, si ndio? Lakini miaka yote nchi hii iko salama, iko salama, tuna amani. Sisi tulikuwa wadogo, tulizaliwa tukakuzwa kwenye amani, tumekuwa wakubwa, tunaendesha nchi hii, bado tunalinda amani. Nataka niungane na walionitangulia kusema, vijana, twendeni tukalinde amani yetu. Tusikubali kwa hali yoyote, kwa hali yoyote kushawishiwa kuharibu amani yetu. Hamtakwenda kwenye kuchimba, hamtakwenda kwenye muziki, hamtafanya chochote amani ikiharibika. Wakati nakuja huku nilisimama Kahama pale na nikafanya mkutano. Kahama pale kuna mchanganyiko wa watu kutoka nchi jirani, wote wako pale, wamefuata biashara, wamefuata maisha, wamefuata amani. Mkiharibu nyinyi kwenu, kama wale wanakuja huku, nyinyi mtakwenda wapi? Hamna pa kukimbilia. Pa kukimbilia ni hapa hapa kwetu. Niwaombe kwa njia yoyote ile, asije mtu akasema fanyeni hiki, fanyeni hiki, fanyeni hiki, mkavuruga amani ya nchi yenu na mkaharibu sifa nzuri ya nchi yenu. Nchi yetu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni nchi inayoheshimiwa sana sana ulimwenguni kwa sifa zake, kwa amani yake, kwa maendeleo yake na kila kitu. Mpaka jambo la faraja vijana wangu linalowahusu, alikuja mbunge wenu akasema vijana wangu hawana sehemu ya michezo. Tukakubaliana kuunga nguvu serikali, tukaenda na sekta binafsi na watu wengine, tunajenga kiwanja kikubwa na cha kisasa cha michezo Ushirombo pale, kiwanja kizuri sana cha michezo ambacho Bukombe inaingia kwenye ramani ya wilaya ambazo kama ni mechi za ligi kuu sijui ya Tanzania, Bukombe mtakiwa na kiwanja cha kwa